Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi nitaanza upya, ni kwamba mechi ya Simba na Azam baada ya Simba kufungwa.
Wewe tuelekee moja kwa moja katika dabi ya tarehe 8.
No, nitaliongelea, samahani ndugu waandishi wa habari. Mimi kilichonileta ni nataka niwaambieni kwamba hii ni funzo. Saido Ntibazonkiza sio yule shabiki kalazwa ndani hapa Chang'ombe. Ni kwa nini alimpiga mshabiki wa Yanga? Na hiyo ni honyo. Na pia nataka niwaambieni wana Simba kwamba Saido anaonyesha kwamba anaipenda Simba, lakini hiyo ilikuwa ni hasira ya kishetani. Kwa hiyo na maana mshabiki yoyote akipigwa ni kwamba anaruhusiwa kumwadhibu, ni mshabiki au ni serikali au ni bodi ya ligi. Naombeni watu wa comment pale. Narudieni tena, shabiki akikosea sana anaruhusiwa kumpiga ni bodi ya ligi au ni serikali au ni shabiki. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali yetu tukufu eneo tuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani. Mshabiki akikosea, naomba sheria yenyewe mkamate, sio shabiki. Hakuna mtu aliyopigwa kama mimi. Mimi nimepigwa sana, na sio washabiki tu wa Simba, mpaka kuna washabiki wa Yanga, sitaki kuwataja majina, wamenibonda kishenzi. Mimi nimepigwa vibaya. Namshukuru sana Kisinda, huyu kaniokoa sana, mpaka kanikatia kadi. Na kadi ya wanachama, na nataka nitoeni taarifa, kama wewe hauna kadi ya wanachama wa Yanga, wewe ni mzururaji, inabidi ukate kadi uwe mwanachama. Sio amenielewa hapo?
Ulipigwa sana wewe.
Mimi hakuna mtu aliyopigwa kama mimi, na mimi kweli naipenda Yanga. Kwa hiyo nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro wanaotuletea usalama Dar es Salaam, na mpaka leo tuna usalama. Hivyo vitu anavikemea. Jumanne Muliro anapenda raia wake, hapendi mtu aonewe. Sasa kwenye ligi anaweka amani. Sasa wewe raia au mshabiki unakuja kumpiga mshabiki mwenzako, unataka nini? Mimi nikikoswa kwenye dabi au kwenye mechi ya Simba, kuna mpira hapo? Kuna mpira? Hakuna burudani. Kwa hiyo Saido huyu aliyompiga mzee wa Fakti ni kwamba anaipenda Simba ila akateleza. Kwa hiyo nilikuwa naomba na kuiomba serikali yetu itoe honyo kwa yoyote yule, pawe sokoni, kwenye magereji, kokote Tanzania, atempiga mwenzake, hatua zichukuliwe nini? Sheria. Mimi sina mengi ya kuongea kwamba nakuja kwenye dabi. Mimi naongea kitu tarehe 8, tarehe 8 Simba anafungwa goli. Simba asipopigwa chuma mbili naweka hadi. Naomba shabiki wa Simba wataponiona waning'oe meno, wanitoe meno na price. Hapo hiyo meno weka kwenye kinywa, wayatwange, wayatwange, alafu huo unga wanilishe waukoroge kwenye chai na serikali ya Simba. Nimemaliza. Namwachia Kisinda ndo anakuja kufunga kazi. Mungu wabariki viongozi wetu, ibariki Simba na Yanga, lakini naomba tarehe 8 Simba aweke.
Labda kuna kitu neno nilikuwa nimeliongea, lile neno wewe lilikuwa limekukwaza, ukaja ukaniona mimi nipo kwenye mic nataka kuongea, aidha timu yako imefanya vibaya, ukatumia hiyo nafasi ya kutaka kuniadhibu, kuchukua sheria mkononi. Tunakuonya usijaribu kufanya hicho kitu, kwa sababu mimi nina shida zangu au na maradhi yangu, wewe hujui, na yule mwingine ana shida zake na maradhi yake, hatujuani.
Imepungua kutoka shilingi 150,000 hadi 10,000 kwa siku.
Sasa nini kinachotakiwa kukifanya? Wewe ukiona umekuwa kuna kitu nimekizungumza hujakipenda, ni vyema ukanifuata kibinadamu, ukaniambia kuna kauli moja mbili tatu ulikuwa umeiongea nilikuwa sijaipenda, imeniumiza sana. Tunaweza tukaongea kibinadamu na tukamaliza, nikakuia radhi tukayamaliza namna hiyo, lakini sio sheria ya kuchukulia hatua mikononi. Na ndio maana tumekuja na slogan ya kwamba shabiki hapigwi, shabiki analindwa. Na kwa nini tunataka slogan hii iende vizuri? Wewe ukitoka nyumbani umekuja kushangilia mpira, umepata matokeo ya tofauti, sisi tuwe namba moja kukulinda wewe, sio sababu ya kugombana. Kwa hiyo tutaenda na hii slogan mpaka hata kwenye national team. Tunatamani sana bodi ya ligi, TFF pamoja na kamati nyingine ambazo zinahusika na mpira zijaribu kutusikiliza kwamba tunaposema shabiki apigwi na shabiki alindwe tuna maana gani? Tunatamani sana tufike mbali. Asante.
50 Cent.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nitaanza upya, ni kwamba mechi ya Simba na Azam baada ya Simba kufungwa.
Wewe tuelekee moja kwa moja katika dabi ya tarehe 8.
No, nitaliongelea, samahani ndugu waandishi wa habari. Mimi kilichonileta ni nataka niwaambieni kwamba hii ni funzo. Saido Ntibazonkiza sio yule shabiki Kalazwa ndani hapa Chang'ombe. Ni kwa nini alimpiga mshabiki wa Yanga? Na hiyo ni honyo. Na pia nataka niwaambieni wana Simba kwamba Saido anaonyesha kwamba anaipenda Simba, lakini hiyo ilikuwa ni hasira ya kishetani. Kwa hiyo na maana mshabiki yoyote akipigwa ni kwamba anaruhusiwa kumwadhibu ni mshabiki au ni serikali au ni bodi ya ligi. Naombeni watu wa comment pale. Narudieni tena, shabiki akikosea sana anaruhusiwa kumpiga ni bodi ya ligi au ni serikali au ni shabiki. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani. Mshabiki akikosea, naomba sheria yenyewe mkamate, sio shabiki. Hakuna mtu aliyopigwa kama mimi. Mimi nimepigwa sana, na sio washabiki tu wa Simba, mpaka kuna washabiki wa Yanga, sitaki kuwataja majina, wamenibonda kishenzi. Mimi nimepigwa vibaya. Namshukuru sana Kisinda, huyu kaniokoa sana, mpaka kanikatia kadi. Nina kadi ya wanachama na nataka nitoeni taarifa, kama wewe hauna kadi ya wanachama wa Yanga, wewe ni mzururaji, inabidi ukate kadi uwe mwanachama. Tuko amenielewa hapo?
Kwa shetani ulipigwa sana wewe.
Mimi hakuna mtu aliyopigwa kama mimi, na mimi kweli naipenda Yanga. Kwa hiyo nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro wanaotuletea usalama Dar es Salaam, na mpaka leo tuna usalama. Hivyo vitu anavikemea. Jumanne Muliro anapenda raia wake, hapendi mtu aonewe. Sasa kwenye ligi anaweka amani. Sasa wewe raia au mshabiki unakuja kumpiga mshabiki mwenzako, unataka nini? Mimi nikikoswa kwenye dabi au kwenye mechi ya Simba, kuna mpira hapo? Kuna mpira?
Burudani hakuna.
Hakuna burudani. Kwa hiyo Saido huyu aliyompiga mzee wa Fakti ni kwamba anaipenda Simba ila akateleza. Kwa hiyo nilikuwa naomba na kuiomba serikali yetu itoe honyo kwa yoyote yule, pawe sokoni, kwenye magereji, kokote Tanzania, atempiga mwenzake, hatua ichukuliwe nini? Sheria. Mimi sina mengi ya kuongea kwamba nakuja kwenye dabi. Mimi naongea kitu tarehe 8, tarehe 8 Simba anafungwa Polisi. Simba asipopigwa chuma mbili, naweka hadi, naomba washabiki wa Simba wataponiona waning'oe meno, wanitoe meno na prize hapo, hiyo meno weka kwenye kinu, wayatwange wayatwange, alafu huo unga wanilishe waukoga kwenye chai na serikali ya Simba. Nimemaliza, namwachia Kisinda ndo nakuja kufunga kazi. Mungu wabariki viongozi wetu, ibariki Simba na Yanga, lakini naomba tarehe 8 Simba aweke.